Baba yetu mwaminifu, na kuja mbele zako Bwana na kushukuru kwa muda mzuri ambao Bwana umetupatia tena, ili Baba tupate kusikia neno lako la uzima. Karibu Roho Mtakatifu Bwana uweze kusema nasi kwa wakati mzuri huu. Baba, naacha damu yako Yesu Bwana wetu Yesu Kristo ipate kusimama, ipate kufunika Bwana watu wako. Roho Mtakatifu, na kila sababu ya kusema asante, ili Mungu wetu mwaminifu kapate Bwana kusema nasi yale yaliyo ya msingi. Adui huna mamlaka, huna nafasi, kama ilivyoandikwa, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Tumemtii Mungu, tumekupinga shetani, huna mamlaka katikati yetu. Sante Bwana Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu. Omba na kushukuru hivyo kuzidi kwa utukufu wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi tena ni wakati mwingine tena mzuri ambao Mungu wetu ametupatia basi ili tupate kujifunza tena mambo ambayo ni ya msingi zaidi kwa maongozi yake Roho Mtakatifu, ili tupate kujawa maarifa zaidi na zaidi. Basi bila kupoteza wakati tena, tutakwenda kutafakari somo la leo ambalo lina kichwa kinachosema lengo la shetani kumtoa mtu katika mahali pake. Lengo la shetani kumtoa mtu katika mahali pake. Mara nyingi tunajua kwamba hakuna mwanadamu hata mmoja ambaye aliyekusudiwa na Mungu aje aishi maisha mabaya au aje aishi vibaya kinyume na vile anavyotarajia. Ndio maana utakuta mara nyingi wanadamu wanakuwa wanalaumu kwamba kwa nini Mungu ametuweka duniani kuteseka? Kwa nini Mungu alituweka huku? Mbona tunaona hiki hakiendi, ukishika hapa hiki hakiendi? Na hatimaye wengi kukaa sasa wanamlaumu Mungu, na wengi wanalalamika, na wengi wananungunika. Tena hasa wale ambao hawamjui Mungu ndo kabisa, mpaka wengine wao wanaishi hata namna kama ya kufuru au kutukana, na wengi kusema bora tumfuate tu shetani tu, mbona huyu Mungu hata hatusaidii. Wako wengi huwa mpaka wanakufuru kwa namna hiyo, lakini hawajui kwamba yuko aliyewatoa katika mahali pao. Mara nyingi shetani yeye huwa ni kiumbe anayechengesha lile kusudi la Mungu. Yaani Mungu alikusudia uzima, yeye anakusudia mauti. Mungu alikusudia furaha, yeye anakusudia huzuni. Ndio kazi zake, yeye ni muharibu. Sasa kabla wamfuate huyu Mungu ambaye ndiye anayeweza kuwarudisha katika mahali pao, huwa bado wanazidi kubaki kwa shetani pale pale, na ndio vitu vyao huwa vinazidi kufungwa. Shetani huwa hatishi na maneno ambayo mtu anakuwa anaongea kwamba Mungu, mbona kama vile naona si Mungu hanijali, mbona Mungu aliniweka kuteseka. Hayo maneno hayasaidii. Kinachosaidia ni lazima utoke upande wake kwanza, ufanyike mwana wa Mungu, ndipo utaweza kuona mabadiliko yanafanyika. Utaona mara nyingi sana kuna watu unakuta, kwa mfano, yeye anaweza kuwa anafanya biashara fulani ikawa inamlipa kabisa, lakini ndani yake akasikia sauti inamwambia, bwana, achana na hii biashara bwana, si bora ukafanya kitu kingine. Ukiangalia si kwamba pale alipo apate anapata, lakini kwa nini anaijiwa na hiyo sauti? Hiyo ni sauti ya shetani na ukuja ili imtoe kufocus na kile alichonacho aende kwenye jambo jingine ambalo litampatia hasara zaidi. Au mtu mwingine unamkuta anaishi katika mkoa fulani, anasikia sauti inamwambia, wewe toka hapo ulipo, nenda sehemu nyingine, labda kule ndio utakuta mafanikio yako. Mbona wengine walitoka hapo wakaenda sehemu nyingine wakafanikiwa? Hatimaye mtu anafikiri kwamba kuchange location au kubadilisha mazingira kama ndio kufanikiwa. Sasa ukijiuliza, kwani huko huko aliko hakuna matajiri?
Huko huko aliko matajiri wapo, lakini kwa nini anaiona sauti kwamba ukiwa sehemu fulani ndio utapata mafanikio? Huwa ni sauti ya shetani, kwa sababu hata ungekuwa kijijini, hata ungekuwa wapi, kule nako kuna matajiri wapo. Shida ni kwamba shetani yeye ni kerubi afunikaye, huwa anafunika usiweze kujitambua, usiweze kugundua. Alafu hata huko nako kwenda unakuta maskini wapo, ombaomba wapo. Ingekuwa vizuri labda kuwa unakoenda unakuta wote walipo kule ni matajiri. Kuna wengi waga wanadanganywa, wanafikiri bwana, sasa labda ukienda hata Ulaya, ukienda sijui Canada, ukienda sijui wapi, ndio maisha unatoboa, unafanikiwa. Wanashangaa wanakwenda hata kwa njia za kutoroka, hatimaye wanakutana na maisha mabaya, wanaishia kuwa majambazi, wengine wanaishia kuwa mashoga, wengine wanaishia kuwa ni wavuta bangi, madawa kulevya. Kwa nini? Walifuata upepo. Ndio maana wanasema bendera fuata upepo. Sasa shetani wengi wao hawamjui. Yeye huwa anakutoa katika yale mahali ambayo Mungu alipokuweka ili uende kule ambako baraka zako haziko. Maana kila mtu kuna maeneo ambayo Mungu amekuahidia baraka zako. Sasa kuna wengine unaweza ukaongozwa na Roho Mtakatifu kabisa, kwamba Roho wa Mungu mwenyewe kabisa akakushuhudia kwamba wewe sasa hivi nenda sehemu fulani, kule ndio nimeweka baraka zako. Sasa hii iko tofauti na mtu tu ambaye anapata gesi yeye mwenyewe, kupata mawazo yake yeye mwenyewe yakamshawishi aende sehemu fulani pasipo maongozi ya kimungu, ila tu ni mawazo yake tu yamekuja. Mara nyingi hao huwa wanaongozwa na shetani. Sasa tunakwenda kuangalia katika Biblia, kuna mfalme mmoja alikuwa ni mfalme wa Shamu au mfalme wa Washami, alikuwa anaitwa mfalme Beni Hadadi. Beni Hadadi aliwaona wana wa Israeli kwamba hawa watu hawa wameshindikana kwa vita. Baada ya kufanya utafiti, wakagundua kwamba hawa wana wa Israeli Mungu wao ni Mungu wa milima. Kwa kuwa Mungu wao ni Mungu wa milima, tutakapokwenda kupigana vita hatutakwenda kwenye milima huko waliko, tunapaswa kuwateremsha teremsha wakae maeneo ya bondeni, wakae maeneo ya tambalare, ili yale maeneo ya tambalare watajua kwa Mungu wao hata kuwepo tambalare, kwa sababu Mungu wa Israel ni Mungu wa milima. Kwa kuwa atakuwa ni Mungu wa milima na tambalare kule watajua hayuko, hivyo wataweza kushinda, watawapiga. Sasa wakaanza kutengeneza mbinu ya kufanya Israel watoke kwenye milima ili wao sasa waende tambalare ili wakapata kupigana nao. Sasa tusome katika Biblia zetu. Sasa tufungue Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza sasa sura ya 20. Wafalme wa Kwanza sura ya 20 mstari wa 23 tutasoma hadi mstari wa 28. Wafalme wa Kwanza sura ya 20 mstari wa 23 hadi mstari wa 28. Maandiko yanasema, basi watumwa wake mfalme wa Shamu wakamwambia, Mungu wao ni Mungu wa milima, ndiyo sababu ya kutushinda sisi, lakini na tupigane nao katika nchi tambarare, na hakika tutawashinda wao. Ufanye neno hili, uwaondoe hao wafalme, kila mtu atoke mahali pake, ukaweke majemadari mahali pao. Unaona, kwanza wanasema watoe katika mahali pao, halafu waweke majemedari. Ndio maana tupige kwanza stop hapa kwenye mstari wa 25 kwanza. Ndio maana mara nyingi unapokuwa umetoka tu pale ambapo ulipokuwa, wakishajua kwamba wamekuondoa, wanaweka mapepo yanakaa pale. Mapepo yakishakaa pale, utajikuta kuna kwenda mafanikio hayapo, halafu kisharudi hapo ulipokuwa tayari kuna madhabahu nyingine ya kishetani imeshajengwa. Ndio maana kuna watu wengi walidanganywa. Kwa mfano hawa watu walioolewa na kuoana hawa, mtu anakuja na kuambia, hey, yani wewe dada, wewe hivi unajua mume wako tumemkuta guest yuko na binti wa watu wanafanya uzinifu. Sasa baada ya kukwambia hivyo, wewe mwanamke kwa kuwa na akili chache umesikia ile maneno bila kuyaamini, bila kuthibitisha, unakurupuka. Yaani leo akija nyumbani atanikoma, anakukoma wewe, una uhakika? Hatimaye nakuja mume nyumbani, utaniambia ulikuwa wapi? Yaani nakwambia nimeshajua kila kitu, nimeshajua malaya mkubwa wewe. Sasa niache kuanzia sasa hivi. Sasa unaongea hayo maneno, na muda mwingine wanaume ni mpagani, anakuacha. Akisha kuacha, yule yule aliyekuja kukwambia maneno mume wako yupo gesti, huyo huyo atakuja mchukue mume wako, utakuta anaishi naye. Unaanza, kumbe alinidanganya ili aishi naye.
Sasa tayari ameshakuwa nayo, unafanyaje sasa? Ndio maana shetani anakutoa kwenye kile kitu ulicho nacho. Ukishatoka tu pale, anaweka wasimamizi, walinzi wa kishetani ili wasimame pale. Unaporudi sasa unakuta wameshakaa. Ndio maana turudie vizuri sasa, haya maandiko yataweza kukolea vizuri. Tuanzie, turudie kuanzia hapa mstari wa 23 hapa mpaka wa 20, tutaendelea mpaka 28 hapo sasa. Basi watumwa wake mfalme wa Shamu wakamwambia, Mungu wao ni Mungu wa milima, ndiyo sababu ya kutushinda sisi, lakini tupigane nao katika nchi tambarare, na hakika tutawashinda wao. Ufanye neno hili, uwaondoe hao wafalme, kila mtu atoke mahali pake, ukaweke majemedari mahali pao. Unaona haya, mstari wa 25. Kisha ujihesabie jeshi kama jeshi lililokupotea, farasi kwa farasi na gari kwa gari, nasi tutapigana nao katika nchi tambarare, na bila shaka tutawashinda. Akaisikiliza sauti yao, akafanya kama hivyo. Basi ikawa mwakani, Beni-Hadadi akawahesabu Washami, akakwea mpaka Afeki ili apigane na Israeli. Wana wa Israeli nao wakahesabiwa, wakapewa vyakula, wakaenda kupigana nao. Wakatoa wana wa Israeli mbele yao kama vikundi viwili vya wanambuzi, bali Washami wakaijaza nchi. Akaja yule mtu wa Mungu akamwambia mfalme wa Israeli akasema, Bwana asema hivi, kwa sababu Washami wamesema Bwana ni Mungu wa milima, wala si Mungu wa nchi tambarare, basi nitawatia makutano hayo yote walio wengi mkononi mwako, nanyi mtajua ya kuwa ndimi Bwana. Sasa unaona Mungu aliingilia kwa wana wa Israeli kwa sababu wana wa Israeli hapa walikuwa hawajafanya maovu, walikuwa hawajafanya makosa. Wangefanya makosa wangepigwa, Mungu angewaacha, lakini wale Mungu ilibidi aingilie. Ndio maana katika kila jambo ambalo wewe unalifanya lazima umweke Mungu pale. Kama hayuko pale, ujue na kwenda huwezi kufanikiwa. Mungu ilibidi aingilie kwa sababu alijua kwamba hawa wamesema kwamba mimi kwenye tambarare siko, nipo kwenye milima. Okay, sawa. Sasa nitawaonyesha kama mimi kokote kule nipo. Ndio maana mtu wa Mungu, uwe kwenye bonde Mungu yupo, uwe kwenye mlima yupo, tambarare yupo, kwenye giza yupo, kwenye mwanga yupo, kila mahali utapenya. Watakutengenezea mitego kwamba huyu sasa hivi ndio tumemweza kabisa, hatavuka ng'ambo, hatafanya hivi, lakini kwa sababu naye Mungu atakushika mkono, atakuwezesha. Mbaya zaidi, wengi wanaoharibikiwa ni wale ambao wamempiga Mungu teke, wakamweka Mungu pembeni. Hao ndio shetani anawasumbua na kuwahangaisha. Ndio maana unaeleza kwamba kumcha Mungu ndio chanzo cha hekima, ila wapumbavu wanaangamia. Ndio maana unaelezwa kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Unaona? Sasa watu huwa wanaondolewa katika mahali pao. Kama yani sasa mtu akiwa hana Mungu huwa wanaondolewa vibaya sana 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 sana. Mwingine unaweza ukaondolewa, lakini ukaona bado uko kwenye shughuli yako, lakini umeshaondolewa zamani. Utaanza kuona vitu vyako vitaanza kufa, vitaanza kuharibika. Ulishakacholewa mchoro zamani, ukaondolewa katika mahali pako. Sasa unakuta umetengenezewa mtego miezi miwili kabla, unakuta baada ya mwaka unakuja kuharibikiwa. Kwa nini? Ulitolewa kwenye mahali pako pasipo kujijua. Ndio maana hasa kama ni mtu wa Mungu, uwe ni mtu wa kuomba maombi sana, kufuta michoro ya uovu, kuharibu wanayotengeneza katika maisha yako, kuharibu wanayotengeneza kuhusu familia yako, kuhusu mume wako, kuhusu mke wako, kuhusu watoto wako. Ndio maana ulimwengu wa giza wao, kabla ya kufanya tukio mwilini, lazima lianzie rohoni kwanza. Wanakuchorea mchoro siku fulani kabla. Wakisha kutengenezea ule mchoro, sasa unajikuta unakuja kuharibikiwa baada ya muda. Hilo jambo hawajalianza leo, walianza muda mrefu sana. Wewe mwenyewe unapokuwa unakata mti mpaka unashangaa mti unaanguka chini ki. Ule mti hujaanza kuukata sekunde hiyo hiyo, umeanza kuukata kwa muda mrefu kidogo mpaka mti unadondoka. Na wao ndivyo walivyo. Na hasa mazingira ya usiku, watu wanapokuwa wamelala, hapo ndipo shetani pia huja na kuwaharibia vitu vyao na kuwatoa katika yale mahali au kuwatoa katika mahali ambapo Mungu alikuwa amewakusudia au alikuwa amewaweka.
Ayubu sura ya 36 mstari wa 20. Ayubu sura ya 36, Ayubu sura ya 36 mstari ule wa 20. Usiutamani usiku wakati watu wakatwapo katika mahali pao. Kuna wengi waliokatwa mahali pao majira ya usiku, wakawa hawajui kwamba wafanye nini. Ninatamka sasa kwa jina la Yesu Kristo, yeyote aliyekatwa mahali pake, yeyote aliyetolewa katika nafasi ambayo Mungu aliweka, ninaagiza moto wa Bwana utembee ndani yako. Naagiza mabomu ya damu Yesu yalipuke na kukurudisha katika mahali pako, na kila majemedari wa kishetani, majemedari wa kichawi waliorushwa kwenye njia zako, waliorushwa kwenye biashara yako, waliorushwa kwenye ndoa yako, waliorushwa katika maisha yako ya kiroho na kimwili, natangaza moto watoke na kuachia huo mkataba waliofanya. Ninauteketeza kwa jina la Yesu. Ninaachia mabomu ya Bwana yalipuke kupiga huo mkataba wa giza ambao utengenezewa mwanamke, ambao utengenezewa mwanaume, ambao utengenezewa binti, kijana, kaka, dada. Huo mkataba na usambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Hawa wasimamizi wa giza waliokuja kuiba vitu vyako, wakaiba ndoa yako, wakaiba fedha zako, wakaiba nyumba zako, wakaiba ndugu zako, wakaiba nyota yako, wakaiba vitu vyako, naamuru moto wa Bwana ukawapitie na moto huo ukawateketeza kabisa, kwa maana imeshaandikwa, Bwana atawapiga na atawaangamiza kabisa, maana na mamlaka ya kuwapiga na kuangamiza, kwa kuwa imeandikwa, mimi ni rungu la Bwana na silaha ya Bwana ya vita. Hivyo nawateketeza, wapasua vichwa vyao majeshi yote wa giza waliosimama na kujipanga, waliosimama na kujipanga. Sasa hapa nawaeleza sasa, hapa ni moto, mambo ni fire. Simama mwana wa Mungu, uanze kushughulika, teketeza wako wasimamizi wa kishetani, yako majeshi ya giza ambayo yalisimama. Sasa achia moto wa Bwana, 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 teketeza kwa moto wa Bwana, teketeza kwa upanga wa Bwana. Lazima uachie vitu vyako, lazima uachie vitu vyako. Moto wa Bwana nawaashiria, moto wa Bwana nawaashiria, moto wa Bwana nawaashiria ndani yako, upate kutembea popote ambapo walipokuharibia wakakupeleka pengine ambako Mungu hajakuitia, na natuma malaika akurudishe katika mahali pako, na agiza malaika akurudishe katika mahali pako. Wewe uliyeibiwa sehemu ya kuishi, wewe uliyeibiwa vitu vyako, malaika wa Bwana atembee akurudishe katika mahali pako. Malaika wa baraka, malaika kiongozi aliyetuma aongoze maisha yako, ninamwagiza ulipo afate vitu vyako, akurudishe katika mahali pako. Kama walikutoa eneo ambalo Mungu alikusudia uwe, na kurudisha, na kurudisha. Ribosa karaba karaba na kurudisha, na kurudisha katika mahali pako, na kurudisha katika mahali pako, na kurudisha katika mahali pako, katika jina la Yesu. Sasa shetani ndivyo amekuwa akifanya. Yeye ni kiumbe wa uharibifu. Yeye kazi yake ni kuchinja, ni kuiba, ni kuua na kuharibu. Katika Yohana sura ya 10 na ule mstari wa 10, maandiko yanasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Shetani kazi yake anachinja, anaharibu, anaua. Yesu ndo kaja tuwe na uzima. Ndio maana wengi wanaosikia Yesu sijui ni kafiri, haina shida, nyewe mtukaneni tu, lakini utakuja kugundua siku hiyo kwamba unayesema ni kafiri, wewe ndio ulikuwa kafiri, halafu yeye ndiye alikuwa kukusaidia, na hivyo kamwacha yeye, na hivyo unatupa motoni. Sasa mara nyingi wengi wanaotengenezewa michoro ya kuharibiwa, ya kuibiwa, ya kuuliwa huwa hawajui. Unaweza ukashangaa umekaa na mtu, baada ya muda anabadilika, sio yeye huyo. Zamani alishaharibiwa, zamani ameshaibiwa, zamani ashachukuliwa. Unashangaa, jamani, mbona kabadilika ghafla? Nilikuwa naye alikuwa salama kabisa, tena tulikwenda huku na huku, alikuwa ananipenda yeye, imekuwaje? Sio imekuwaje? Yako majeshi ya uvamizi, majeshi ya muungano yameshaingilia. Ndio maana wana wa Mungu tunapaswa kuwa ni watu wa vita, kwa sababu wewe umeshakuwa askari wa Bwana. Simama, vaa silaha za Bwana, pambana, wewe ni mtu wa vita. Shetani mpaka umtandike, ndipo wanasimama na kusalimu amri na kuachia vitu vyako na kuachia njia zako ambazo Mungu aliweka zile baraka kwako, na yeye akazifunga, au amekupeleka maeneo ambayo Mungu hakukutuma huko, ili umeenda kwa hisia zako, ni yeye kasimama, halafu anakaa lile eneo ambalo lilikuwa. Cha kufanya ni nini? Utaingia mbele za Bwana, omba toba, mwambie Bwana nisamehe. Umsihi Roho Mtakatifu akuoshe, kutakase.
Ukishaomba toba, anza kuingia kwenye maombi ya kuvunja, ya kuharibu, na umwambie Bwana amtume malaika wake tena akupeleke katika mahali pako pale ambapo wewe ulipoweza kuondolewa, kwa sababu maandiko yanasema Bwana ataagiza malaika aende katika njia yako. Unaona, ndivyo jinsi ilivyo. Kwa hiyo maandiko yanapokuwa yanatueleza kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maarifa ni neno la Mungu ambalo shetani huwataki wengi walijue. Hivyo naamini macho yako sasa yatakuwa yamefunguliwa na kujua kweli. Mpaka hapo umejifunza nini? Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwaminifu, Baba, nakushukuru kwa sababu watoto wako wanaufahamu, wana akili za kuweza kuelewa. Asante kwa neno hili Baba, naliachia ndani yao kuwa kama moto na mbegu. Shetani hataliiba neno hili, na kusihi yote lilisikia Bwana likazae matunda ndani yake. Ukampa nafasi ya kutafakari, ukampa nafasi ya kutendea kazi, ukampa nafasi ya kusimama kwa toba, kuharibu, kuvunja, ili Bwana malaika wako aende kumweka katika mahali pake pale ulipomkusudia. Yeyote aliyeibiwa Bwana ukamsikie maombi yake. Baba, nasema asante kwa sababu hakika Bwana Yesu unaenda kufanya hivyo na kuzidi kwa utukufu wako Bwana wangu Yesu Kristo. Nimeomba na kushukuru katika jina la Yesu, amen.